Elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha tuliyo nayo, inatufanya tujue mambo mengi. Katika maisha tuliyo nayo, inatufanya tujue mambo mengi. Yaweza kukufanya ukajua kusoma, yaweza kukufanya ukawa diwani, yaweza kukufanya ukawa mbunge, yaweza kukufanya ukawa waziri, yaweza kukufanya hata ukawa raisi. Elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha tuliyo nayo, inatufanya tujue mambo mengi. Katika maisha tuliyo nayo, inatufanya tujue mambo mengi.
Kabisa. Elimu yaweza kukufanya ukawa daktari, elimu yaweza kukufanya ukawa mwalimu.
Yaweza kukufanya ukajua kusoma, yaweza kukufanya ukawa diwani, yaweza kukufanya ukawa mbunge, yaweza kukufanya ukawa waziri, yaweza kukufanya hata ukawa raisi.
Hakika elimu ni muhimu katika maisha. Elimu ni bora katika maisha tuliyonayo.
Elimu ni msingi wa maisha. Elimu ni msingi wa maisha. Yaweza kukutoa hali ya chini na kukuweka hali ya juu sana. Yaweza kukutoa hali ya chini na kukuweka hali ya juu sana. Mshike sana huyo elimu sasa, asije akaenda zake huyo. Mshike sana huyo elimu sasa, asije akaenda zake huyo. Elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha tuliyo nayo, inatufanya tujue mambo mengi. Katika maisha tuliyo nayo, inatufanya tujue mambo mengi. Yaweza kukufanya ukajua kusoma, yaweza kukufanya ukawa diwani, yaweza kukufanya ukawa mbunge, yaweza kukufanya ukawa waziri, yaweza kukufanya hata ukawa raisi.
Elimu bwana ni hatari.
Elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha tuliyo nayo, inatufanya tujue mambo mengi.
Yaweza,
Katika maisha tuliyo nayo, inatufanya tujue mambo mengi. Yaweza kukufanya ukajua kusoma, yaweza kukufanya ukawa diwani, yaweza kukufanya ukawa mbunge, yaweza kukufanya ukawa waziri, yaweza kukufanya hata ukawa raisi.
yaweza, yaweza. Nashangaa sana wazazi walio wengi wanashindwa kuto kuwasomesha watoto wao, wanawafanyisha kazi zisizoeleweka kwa manufaa yao wenyewe, wasijue wanaharibu ndoto za watoto wao, hasa ni kwa watoto wa kike. Wanapewa makazi mengi Pelekeni shule wapendwa watoto, msiwanyime haki yao, na wao wakatafute haki zao na wakaendeleze na malengo waliokuwa nayo katika maisha yao.